Anasema walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatokuwa radhi na wewe, hawatoridhia matendo yako, hawatoridhia itikadi yako, hawatoridhia msimamo wako Mayahudi na Manasara mpaka ufate mila yao, mpaka ufate nyenendo zao. Wala inittabata ahwaahum ba'da alladhi jaaka min alilmi, ikiwa utafata matamanio yao baada ya kile kilichokuijia ambacho ni elimu ya kujua hii ni haki na hii ni batili, ya kujua hii ni sunna na hii ni bid'a, ya kujua kwamba huu ndio mwongozo sahihi na huu sio mwongozo sahihi. Malaka minallahi min waliyin wala nasir. Anamtahadharisha ukithubutu tu, anasema hautokuwa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakaye kunusuru, hakuna kukusaidia na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna ndio asili, bid'a ni kitu ambacho kimekuja kukhalifu asili. Wa innahu man yaishi minkum ba'di, na hakika hali ilivyo atakayeishi katika nyinyi baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mambo mengi yanayoenda kinyume na kitabu na sunna, mambo mengi ambayo yanaenda kwa matamanio ya watu. Anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, kwamba shikamaneni, shikamaneni na mwenendo wangu, ushikilieni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatilia mkazo akasema addu alaiha bin nawajib, anasema zishikeni hizo sunna, shika huo mwenendo wangu. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kitu adhimu sana, ni kitu muhimu sana. Hii ndiyo dini. Ikifika mahala hii imechezewa, ndiyo dini imechezewa. Anasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala, jiepusheni, kaeni mbali na mambo yenye kuzuliwa zuliwa. Anasema fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a ni upotevu. Kila ambaye aliyepotea katika njia iliyokuwa sahihi, huyu atakuwa ni motoni. Imamu Shafi rahimahullah ana maneno yake, anasema lau alima nnasu ma fi lkalami wal ahwa, laiti watu wangefahamu madhara makubwa yaliyomo katika ilmu lkalami na kufata matamanio yaliyomo madhara makubwa katika hilo. Na ilmu lkalami ni elimu ambayo inatokana na matamanio yao. Walijifanya watu wanatetea akida kwa kutumia falsafa, hawakutumia kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema la farru minhu kama yafiruna min al-asadi, wangekimbia kufata matamanio, wangeikimbia ilmu kalam, wangekimbia elimu za falsafa zenye kuingizwa katika dini, wangekimbia mitazamo inayotokana na rai. Anasema wangekimbia kama yafiruna min al-asadi, kama wanavyoweza kumkimbia simba. Hivi ndivyo Imamu Shafi rahimahullah, nasiru sunna, ambaye anatueleza namna ambavyo tunatakiwa tukimbie watu wa kutumia fikra zao, tukae nao mbali, tusiwe nao karibu.